Yesu, tunakushukuru tena Bwana kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwamba Mungu umetupa neema tena, umetusamehe, umetufadhili na umeona vyema Bwana kutuamsha tena asubuhi ya leo Baba, tukiwa ni wenye nguvu na afya iliyo njema. Baba, tumeanza na wewe katika nyumba yako, tusamehe na kututakasa kwa damu yako Bwana, pale ambapo tumekutenda dhambi kwa mawazo yetu, kwa maneno hata na kwa matendo yetu Bwana. Ninasimama na damu yako patakatifu ni pako Mungu, nikikuomba uyafute makosa yetu kwa damu yako Bwana, nikikuomba uoshe uovu wetu wote Bwana, nikikuomba utakase dhambi zetu zote Bwana kwa damu yako takatifu Yesu. Ninaomba uyafute majina yetu asubuhi ya leo Baba katika kitabu kile cha hukumu, na uyaandike kwa upya majina yetu Baba kwa neema yako Mungu katika kitabu chako cha uzima, na lolote ambalo adui anadai madhabahuni pako kwa ajili yetu Yesu, ninaomba acha damu yako ikafanyike fidia kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninakusihi kwa damu yako utuatamie e Bwana, kwa neema yako e Mungu. Ninaomba damu yako ifanye doria katika ulimwengu wa roho. Kila mshale ulioandaliwa kwa ajili ya kutupiga, kila mshale unaoandaliwa kufisha neno lako Bwana, kila mshale unaotoka kwenye madhabahu za shetani, tunaiachilia damu yako Yesu ikapigana na huo mshale e Bwana, kwa damu ya Yesu. Na kama yuko ajenti wa shetani katikati yetu, ninafisha silaha zake zote alizozibeba, majini, mapepo, nguvu za giza, kila roho ya ulozi na ushirikina, ninavunja kwa nguvu ya damu ya Yesu. Baba, achilia malaika walinzi watumike pamoja nasi asubuhi ya leo, na furaha ya kwako Roho Mtakatifu iwe juu ya mioyo yetu e Bwana. Tuburudike, tushangilie, tufurahie tunaposikia maneno yako Bwana. Sababisha ujumbe wa asubuhi ya leo ukalete mabadiliko makubwa Yesu katika maisha yetu. Baba, sababisha ujumbe wa asubuhi ya leo ukatupe faida e Bwana, ukatupia mahali shetani alipotushikilia kwa miaka mingi. Sababisha neno lako asubuhi ya leo Mungu liwe sababu ya Mungu wewe kutukuzwa katika maisha yetu. Tunanyenyekea chini yako Roho Mtakatifu, tumeacha vyote, tumekuja kwako. Lile neno ambalo hatujawahi kulisikia kabisa, na ile habari njema, ile mana iliyofichwa katika maneno ya Mungu, tunahitaji kusikia na kuona asubuhi ya leo. Tuwezeshe kwa neema na kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Tumpige Yesu makofi mazuri. Piga makofi ya juu juu kabisa. Haleluya. Amen, amen. Basi naomba wanafunzi wetu wasogee tena, wanafunzi wasogee pamoja na walimu, pamoja na walimu, pamoja na walimu. Ile Zaburi ya ile kitabu cha Isaya 54 ni mstari mzuri kabisa, ule mstari wa 13. Maneno ya Mungu yanasema, na watoto wako wote, watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Ameweka koma, ameweka nukta, ni sentensi kabisa inayojitegemea. Anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Alafu anasema na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Tunatakiwa tumuombe Mungu asubuhi ya leo awafundishe watoto wetu namna ya kuingia na kutoka katika changamoto wanazozipitia. Nilisema tunaposema habari ya mtoto, hata kama mtoto wako ana ndevu, mbele yako ni mtoto. Hata kama ameolewa, mbele yako ni mtoto. Na kwa habari ya walimu, tutasimamia ile Zaburi ya 111 mstari wa 6. Zaburi ya 111 mstari wa 6. Maneno ya Mungu yanasema hivi: amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake kwa kuwapa urithi wa mataifa. Amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake. Amewajulisha watu wake Kuna kitu Mungu alikifanya kuonyesha watu wake uwezo alionao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu sio kwamba walienda kuomba, lakini Mungu mwenyewe alifanya kitu kwa wana wa Israeli kutambulisha, kujijulisha yeye ni nani. Anasema kwa kuwapa urithi wa mataifa. Ndio maana mpaka leo kuna watu wakubali kwamba ile nchi ya Israeli ni ya kwao, kwa sababu Mungu alinyang'anya watu nchi yao akawapa watoto wake. Aliwaonyesha uwezo wa matendo alionao. Sijajua walimu mnataka nini. Sijajua nini mnachokitaka. Sijajua maono yenu ni nini. Sijajua unawaza nini kwa habari ya shule unayofundisha wewe. Mimi sielewi, lakini hebu muombe Mungu akuonyeshe uwezo wa matendo alio na uwezo wa akuonyeshe uwezo alio nao kwa kukidhi haja ya moyo wako. Kwa njia zake, kwa hekima yake, kwa maarifa yake, kwa mbinu zake, kwa akili zake ambazo hazichunguziki. Halafu Mungu akuonyeshe uwezo, nguvu, power, upendo, fadhili, rehema alizonazo kwa kukufanyia kitu ambacho akili yako itakuwa haina matunda. Jamani, mmenielewa eh? Mungu akujulishe. Msii Mungu, nyenyekea, piga magoti, inua mikono yako, mwambie Yesu, uliwaonyesha wana wa Israeli uwezo wa matendo yako kwa kufanya kitu fulani cha historia, akawapa nchi iliyojaa asali na maziwa. Mungu akafanya, alifanya kujijulisha yeye ni nani. Mchawi akitaka kukujulisha kwamba yeye ni nani, anaua mtoto wako, anaua mume wako, anaua, anafanya vitu, alafu anasema, mmoja alisema mimi ni field force. Mwanamke mmoja jirani alimwambia mwenzake mimi ni field force. Akavunja mtoto wa watu mkono wa kwanza, akamwambia nishakwambia mimi ni field force. Akamvunja tena mkono wa pili, akamwambia mimi nilishakwambia mimi ni field force. Alimuonyesha uwezo wa kipapai chake. Hawa ni watu wa duniani. Hawa ni watu wa duniani. Lakini namshukuru Mungu, yule mama tumemshughulikia mpaka amesarenda. Hivi yuko kwenye nusu kaputi sasa hivi katika ulimwengu wa roho. Sisi hatutaki kuomba maombi watu wafe, wanatakiwa waokoke waje kwa Yesu. Amina, amina. Hata wewe ulioko huko, mwambie Mungu akuonyeshe uwezo wa matendo yake, akufanyie kitu ambacho utashangaa, dunia itashangaa, ndugu zako watashangaa. Hebu tuombe kwa ajili ya watoto na hao walioacha vitanda vyao wakaja asubuhi katika nyumba ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Bwana kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Tumelisikia neno lako Mungu wetu asubuhi ya leo. Biblia inasema kabisa ya kwamba utatujulisha, utawafundisha watoto wetu e Bwana. Umesema wewe Mungu utawafundisha watoto wetu. Baba, umesema utawafundisha watoto wetu. Umesema katika neno lako ya kwamba utawafundisha watoto wetu na amani ya watoto wetu itakuwa ni nyingi, na amani ya watoto wetu itakuwa ni kubwa. Namna ya kuingia na kutoka katika changamoto za dunia hii, dunia iliyojaa maasi mengi, dunia iliyojaa mitego mingi. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya neno hili. Ninawainua watoto hawa e Bwana waliofika nyumbani mwako asubuhi ya leo, waliosimama katika madhabahu yako e Bwana. Ninawainua mbele ya kiti chako cha enzi. Thibitisha neno hili katika maisha yao. Thibitisha neno hili katika maisha yao Yesu. Thibitisha neno hili katika maisha yao Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunawakumbuka hata wale watoto wengine walioko katika mashule hapa Njombe, Mbeya, Kigoma na maeneo mengine katika nchi yetu, walioko katika shule za chekechea mpaka vyuo vikuu e Bwana. Watoto wetu wanaosoma nje ya nchi yetu, tunaomba kwa neno hili Mungu ukatutendee e Bwana. Watendee watoto wetu kutokana na neno hili la Isaya 54 mstari wa 13, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, umesema unaliangalia neno lako, liangalie neno hili e Bwana, liangalie neno hili e Bwana, liangalie neno hili e Bwana, ukatende sawasawa na mapenzi yako, na wape neema kukubaliana na fundisho lako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kuamini, amen, amen. Tuombe kwa ajili ya walimu. Kila mwalimu amwambie Mungu, na wewe ombea mwalimu, sisi tuombe kwa ajili ya walimu.
Maana ndivyo ambavyo Mungu ametaka asubuhi ya leo. Zaburi 111 mstari wa 6. Mungu awajulishe uwezo wa matendo yake kwa kufanya yale ambayo walimu wanahitaji. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawainua walimu hawa Bwana mbele ya uso wako asubuhi ya leo. Walimu wote ambao wameamua kukuangalia wewe, walimu wote ambao wameamua kukuishia wewe Bwana, walimu walioko mahali hapa, walimu wote wa Kitanzania ambao wameweka nia kutafuta uso wako Bwana. Baba, pale wanapopita katika mambo magumu, pale wanapopita katika changamoto, pale ambapo mshahara hata hautoshi, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba uwaonyeshe uwezo wa matendo yako Baba, kwa kukidhi haja za mioyo yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wajulishe uwezo wa matendo ulio nao Mungu, kwa kufanya kile ambacho wanatamani ukifanye pale shuleni. Uwafanyie kile ambacho wanatamani kifanyike katika shule wanazozifundisha Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kuamini. Amen. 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 Karibu mchungaji, wape baraka.
Asi walimu na wanafunzi na wote ambao tumeomba na kuombewa, tutembee na baraka zake Bwana kwa ajili ya hili. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akakuruzuke na akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuende kwa amani.
Ninamshukuru tena Mungu, siku zetu zinazidi kwenda na neno letu ambalo Mungu ametupa, tunatembea na kichwa kinachosema kuna mahali upo mtumishi wa Bwana, kuna mahali upo na Mungu anatamani utoke hapo, kwa sababu usipotoka hapo kuna namna fulani Mungu atashindwa kutembea na wewe. Kuna vitu Mungu atatamani kufanya na wewe hataweza. Kuna vitu utatamani kufanya hutaweza. Japo wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, na kwenye payroll ya mbinguni jina lako lipo. Roho Mtakatifu alikuwa ananifikirisha, nilishasema sana tangu juzi na jana habari ya Musa, kwamba Musa alitakiwa atoke nyumbani kwa baba yake katika ulimwengu wa roho kwa yale mambo ambayo yangemletea shida. Lakini kiukweli mtu aliyetembea na Mungu kwa shida, majaribu mengi ya wana wa Israeli, anaenda na mlimani kuomba, wapendwa, na kuleta mbao zimeandikwa sheria za Mungu, alafu anakuta wamevunja, anarudi tena. Wamevunja amri ya Mungu, anarudi tena. Halafu Mungu anamwambia pale ufiki. Kitu sio ya kawaida. Jamani, naombeni Mungu atusaidie kuwa makini katika kutembea na Mungu. Amen. Wakristo, Bwana apewe sifa. Hivi kweli kabisa wewe Mungu, mtu ametembea na watu wakorofi, wakatili, wenye tabia kuvunjika vunjika na kunung'unika. Amebakiza hapa, anamwambia nyanyua hivi, akamwambia unaona pale hufiki. Nikasema kilichomgharimu mtumishi wa Mungu ni kile alichotoka nacho kwenye nyumba ya baba na mama yake, hasira. Nimekwambia kuna mahali utatamani kufika utafika. Na ndio maana Mungu angeweza kuniambia fundisha hata somo la utoaji, maombi nini. Mungu ana maneno mengi ya kutusaidia. Lakini nina hakika kuna mtu anatamani kusogea, anasema kwa nini sisogei? Shida ni nini? Kwa nini? Basi Mungu amekuletea majibu. Roho Mtakatifu alikuwa ananitafakarisha habari ya Elia, lakini kwa wale manabii, Biblia inasema baada ya Elia kuomba maombi, na kuna vitu kama viwili Elia alivifanya. Kuna moja akasema, kwa neno langu, alisimama katika nafasi ya kifalme. Kwa neno langu hakuna mvua hapa. Akafika mahali pengine akasema, tuangalie ni nani Mungu wa kweli. Wakatengeneza madhabahu, si tunakumbuka jamani? Lakini nataka nikwambie kile kipindi cha njaa, Alienda kwa jemedari Yehu. Habari ya manabii 100 iliishia hapo. Biblia yangu haijaniambia kwamba wale manabii 100 wakatolewa kwenye mapango wakaanza kufanya unabii. Japo Elia alisema nimebaki peke yangu, Mungu akamwambia hapana, kuna wenzako huko hawajampigia Baali goti. Biblia inasema lakini watumishi, kitendo cha hao wapendwa kukaa kwenye mapango. Sioni mimi mahali Mungu aliposema haya, hebu nikachukue nabii mmoja. Nabii mmoja yuko huko, nikamchukue nimtie mafuta. Mungu alienda kwa mtu ambaye sio kuhani. Mungu alienda kwa mtu ambaye sio Mlawi. Mungu alienda kwa mtu ambaye sio nabii. Mungu alienda kwa jemedari anaitwa Yehu akamtia mafuta. Habari ya manabii waliokaa kwenye mapango iliishia pale. Nikahisi ni kwa sababu labda walikuwa wanakula chakula cha Yezebeli. Wao nafikiri walikuwa wanakula chakula cha nani? Na ndio maana Daniel akasema mimi sitajinajisi kabisa kwa chakula cha mfalme. Obadia alikuwa anawaibia sijui chakula, wanapelekewa chakula kwenye maficho. Iliishia hapo. Wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini kuna mazingira upo Mungu anashindwa kukutumia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jana tulizungumza sana sana kwa mapana nyumba yenye madaraka, nyumba zilizopewa cheo, nyumba zenye kuwekwa juu na Mungu mwenyewe, wala sio na shetani, na Mungu. Lakini wakajisahau. Mtu anatumia kila alichopewa na Mungu cha kukutofautisha na wenzako vibaya. Kuna neno ambalo jana sikulisoma, Roho Mtakatifu akaniambia leo nikwambie. Ongezea kwenye zile noti za jana, alafu tutaingia kwenye cha leo. Wale watu ambao wanatumia madaraka vibaya kabisa. Sijui jana uliliandika hilo neno, ni kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 5. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 5 mstari ule wa 27 na 29. Naomba tuongezee hapo kama uliandika sawa, lakini nasikia kuhimiza, alafu tutaangalia nyumba nyingine kwa haraka. Apewe sifa Yesu. Watu wa Njombe, Mungu anatutamani. Kuna mahali Mungu anataka twende pazuri zaidi. Amen. Tutoke kwenye mapango, tunakula vyakula vya Yezebeli. Yeremia 5 ule mstari wa 27 mpaka 29, maneno ya Mungu anasema hivi. Anasema kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali, wamewanda sana, wang'aa, nam wamepita kiasi kwa matendo maovu. Hawatetei madai ya yatima ili wapate kufanikiwa, wala hawaamui haki ya mhitaji. Je, nisiwapatilize kwa mambo hayo, asema Bwana? Na nafsi yangu je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Ni Mungu anauliza. Alafu kaacha maswali pale kwamba kuna Mungu anadai kupeleka hukumu pale kwa watu ambao amewaweka juu, lakini wanatumia madaraka vibaya. Hilo neno Mungu akupe kulitafakari zaidi na zaidi. Kama nyumba ya baba yako ni nyumba iliyobeba roho ya utesi, kunyang'anya vitu vya watu, na unajua kabisa kuna watu wana mashamba yana machozi ya wajane, kuna watu wana viwanja vina machozi ya yatima. Angalia kile unachokifanya pale hakiendelei. Si mlishafundishwa masomo ya ardhi jamani hapa? Yaani kiwanja chenye machozi ya mjane na yatima, dhuluma, kwa sababu tu huko nyuma baba yako alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji, halafu yuko kwenye kamati ya kugawa viwanja. Baba amepita, umebaki wewe. Maneno yanaishi. Mungu atusaidie. Leo nataka tuangalie nyumba nyingine kwa haraka haraka, na nyumba ambayo nataka tuangalie, hebu fungua na mimi kile kitabu cha Samueli. Andika kwenye daftari lako, muda ni mdogo. Andika Samueli wa kwanza, nitakuelezea tu. Samueli wa kwanza mlango wa pili, Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 27 mpaka 33 na mstari ule wa 36. Samueli wa kwanza, is it?
Samueli wa kwanza sura ya pili. Asante Yesu. Ndio. Samueli wa kwanza sura ya pili. Nisome, hebu ngoja hili neno nisome. Mstari ule wa 27 na 27 mpaka 33, alafu mstari wa 36. Nikwambie hii nyumba, alafu utaangalia na nyumba ya baba yako. Neno la Mungu linasema hivi, nasoma katika jina la Bwana. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi, je, mimi sikukudhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu, apande madhabahuni pangu? Hizi ni habari za Eli zinazungumziwa hapa. Awe kuhani wangu, apande madhabahuni kwangu na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu. Nami sikuwapa watu wa mali ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Sikiliza. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mali ya baba yako, hata nyumbani mwako. Sikiliza, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee, nawe utalitazama teso la masikani yangu katika utajiri wote utakaopewa Israeli. Sikiliza kitu kingine, wala nyumbani mwako hata kuwako mzee milele. Sikiliza 33. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu. Yaani kama Mungu hatakufanya kumtenga na madhabahu ya kwake, anasema hivi, atakuwa mtu wa kukupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wa nyumba yako watakufa wapatapokuwa watu wazima. Tusome 36. Kisha itakuwa ya kuwa kisha sikiliza kitu kingine kigumu. Kisha itakuwa ya kwamba kila mtu atakayesalia katika nyumba yako atakwenda kumsujudia, apate kipande kidogo cha fedha na mkate mmoja, na kumwambia, tafadhali unitie katika kazi mojawapo ya ukuhani, nipate kula kipande kidogo cha mkate. Naomba tusikilizane watu wa Mungu. Nimesema kuna mahali Mama Msangi natakiwa nitoke, sio wewe peke yako. Amina, amina. Hii ni nyumba ya Eli. Eli Mungu alimwamini akamfanya mtumishi wa madhabahuni, akamfanya mtumishi katika nyumba ya Mungu. Kama vile kuna wachungaji, kuna maparishweka, kuna wainjilisti, kuna wazee wa kanisa, kuna watu kama akina Mama Msangi na wewe uliookoka. Lakini Mungu huwa ana tabia ya kufuatilia watumishi wake. Mungu hata kama ni mwenyekiti wa kwaya, wewe ni nani, ni mzee wa jumuiya huko, umeokoka, yani Mungu ana tabia ya kufuatilia watumishi wake. Sasa ninapoongea, rudisha mawazo kwenye nyumba ya baba yako. Biblia inasema Eli katika ule utumishi akaendekeza watoto, watoto wake wakawafanya wanavyotaka. Mungu akamwambia Eli, kwa kosa la kuendekeza watoto, kwa kosa la kuto kunistahi mimi, kwa kosa la kuto kuniheshimu mimi katika madhabahu yangu, kuna vitu vikatolewa pale, kuna vitu vikaachiliwa pale, laana ya kifo. Tena hii laana ya kifo, yaani Mungu amesisitiza kama mara mbili hapa, watakufa wapatapo kuwa watu wazima. Kwa hiyo kama watakufa wakiwa watu wazima, maana yake hakuna mzee kwenye hiyo nyumba. Watu wanakatika tu. Mtu ameoa na watoto wanne anakatika tu. Mtu ameoa anatamani kuona wajukuu anakatika tu. Anasema watakufa.
Wapatapo kuwa watu wazima, anasema na hawatanitumikia. Kuna watu wanatamani sana kumtumikia Mungu, lakini pindi anapoweka mguu wake kwenye kazi ya Mungu anapigwa mbele na nyuma. Hana kibali. Mtumishi hana kibali. Unajua hana kibali kabisa. Hana kibali. Mpaka mtu anajiuliza, mbona mpendwa hana kibali? Jamani, tusomaje Biblia? Anasema ambaye sitamtenga na madhabahu yangu. Anasema ambaye sitamtenga na madhabahu yangu. Yaani mtu anaingia kwenye utumishi tu kwa sababu ni baba alifanya. Sasa wewe hujajua kwamba nyumbani kwa baba yako alivyokuwa mtumishi wa Mungu, ni nini alichokifanya kwa Mungu? Ni nini alichokifanya kwa Mungu? Sasa mwenzangu, na wewe unapoanza kuingia kwenye kazi ya Mungu, mtumishi hakuna anayekukubali. Kwanza tu ukienda ofisini hivi, uso wako tayari una lebo inayosema hivi, nimekutenga na madhabahu yangu. Hata kama watu wataiona kwa macho ya damu na nyama, hata kama watu hawataiona, lakini ni kama vile ule upembe Kaini aliowekewa, nimesha kutenga na madhabahu. Anasema nitawatenga na madhabahu yangu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi alivyokosa kibali Lutheran akaenda Pentecost akakosa kibali, akaenda Anglikana akakosa kibali, kwa sababu Mungu ni yule yule aliyesema wameamua kuwa nyumbani, wameamua kuwa wabaya kuliko mwanzo, nitawatenga na madhabahu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Watakuwa na maisha ya dhiki. Mtu anaenda kwa mtu kunyenyekea. Bwana, ninaomba hata unipe tu hata kazi ya kufagia fagia Bwana. Unajiuliza hili jambo, yani akili yako natamani ufanye kazi, ni kijana shupavu, unaoma, una hata malaria, mpendwa, hata miguu haikuumi, unatamani kufanya kazi, lakini maisha yako yote ni kuwanyenyekea watu, ni kuwanyenyekea watu. Bwana nipe tu hata kazi kidogo. Yaani unafanya kwenda kubembeleza vile kazi za kupepeta ngano. Bwana nipe tu hata kazi kidogo. Unajifunza hiki kitu kimetokea wapi? Mbona maisha yangu yanakuwa tabu namna hii? Mbona sisogei kiuchumi? Mbona sisogei? Maana hapa inasuaka na mambo ya uchumi hapa. Bwana nipe hata angalau kipande cha mkate Bwana. Bwana hata kama ni 50,000 mimi nipe hata 10,000 tu Bwana. Watoto watakula nini Bwana? Limetokea wapi? Ni watu kufanya vibaya kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Labda ningeuliza kizazi hiki tulicho sisi, kwenye nyumba ya Mungu unafanya nini? Kwenye nyumba ya Mungu unafanya nini, mtumishi wa Bwana? Kwa sababu kama una watoto wako shule ya msingi, watoto wako sekondari, na wewe ni baba, kumbuka ninachokufundisha, watoto watakapokuwa wameenda kwao watavuna kile ambacho mzazi unakifanya nyumbani kwa Bwana. Nimekuta mahali pengi wanakuwa wazinzi. Wazinzi kabisa. Mtu anaona tu kawaida tu. Mtu anavua sketi tu huko kwenye madhabahu yetu. Anaenda mahali kuna kagiza siku za mkesha. Wanavuliana masiketi na makaptula nyumbani kwa Bwana. Watu wanaona kama mchungaji anioni. Mchungaji anioni. Nilienda siku moja mahali, sitaki niseme ni wapi, huko huko Tanzania. Sisi tukawa na mkutano wa nje, dhehebu lingine likawa na semina. Kwa tukawa hivi. Mama mmoja aliyekuwa anauza dawa akasema wiki nimeuza kondomu sana. Anasema hakuna kipindi nimeuza kama hiki. Walikuwa wananunua kina nani kama sio wale wameenda kwenye huduma. Tunapokuja kumtumikia Mungu tunamtumikiaje Mungu? Hatuna washikaji humu ndani. Wewe unamtumikia Mungu, huna mshikaji nyumbani kwa Bwana? Huna mbuzi lako? Wazee wa kanisa vipi hapo? Wazee wa kanisa vipi hapo? Mahali pengine unakuta mzee wa kanisa, yani wakihesabu sadaka ni mshikaji wake. Mume wa mtu na mke wa mtu wanafanya uasherati, wanatongozana kwa macho wakati wanahesabu sadaka. Unatengenezea nini watoto?
Walimu wa Sunday school, tutapeleka madhabahuni kwa utaratibu. Kwa utaratibu, mtumishi wa Bwana. Tutatafuta wachawi. Tutatafuta wanga, kumbe ni sisi wenyewe. Mtoto wako ana akili, lakini ataishia kuomba kipande cha mkate kwa sababu ya yale tunayofanya kanisani. Mtu anakuwa na kiburi, anamwangalia mchungaji hivi kama kajipaka mavi. Mtu anakuja kanisani siku anayotaka. Kuna mahali nilienda katika, sio nilienda katika kuishi kwangu, nimeishi maeneo mengi sana. Siku moja wazee fulani wakasema huyu mchungaji aliyeletwa hapa, wakaapa hata pandia hii madhabahu. Na mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Nikatoka kwenye huduma nikakutana na lile sekeseke. Mimi nimeisoma Biblia, nimesoma habari za Eli. Madhabahu sio ya mtu, madhabahu ni ya Mungu aliye hai. Jamani, si mnajua eh? Na kesi ya wachungaji haikuhusu Mkristo. Kesi ya wachungaji na wainjilisti na maparishi weka, hiyo kesi ni ya Mungu. Lakini kuna watu wanakaga kwenye viti vya hukumu. Wakasema, wakaapa wakasema hata panda. Nikasema ngoja niende kwenye kikao. Ilikuwa siku ya Jumapili. Tumeenda kwenye kikao, mtu anasimama anasema, mchungaji, hutaipandia hiyo madhabahu kama hapa ni kwetu. Nikanyosha mkono nikasema, nani ambaye hana dhambi hapa? Toa ulokole wako hapa, toa ulokole wako hapa. Yule baba, yule mchungaji alikaa kwenye kiti, alilia mpaka akatetemeka. Tulikuwa wanawake kama wanne kwenye hilo baraza la wazee. Tukaenda kumwangukia yule mchungaji, mchungaji aliongea maneno magumu. Tukaenda kumwangukia, baba samehe, akasema sifuti. Baba, maneno ni magumu, tumelala kabisa hapo. Nafikiri pia tulifanya makosa kwenda kuinama kwenye miguu ya mchungaji, lakini sijui kwa nini ilikuwa hivyo. Mchungaji, tunaomba futa. Akakataa, kata, akasema sifuti. Haya anayonifanyia, mkono wa Mungu utakuwa mzito juu yake na familia yake. Machozi yanamtoka hivi. Yesu alisema, ukiona mtu amekukosea, nenda peke yako kwa siri, mwambie ndugu yangu, hii njia hii. Akikataa, tafuta wazee ambao sio wambea. Ndugu yangu, kuna hili nimeliona kwa mtumishi wa Mungu, nendeni tena. Ndivyo Yesu anavyosema. Mpendwa, tumekuja tena jambo hili. Biblia inasema akikataa liambieni kanisa, akikataa basi. Lakini watu hawatutaki. Watu hawatutaki. Watu hawatutaki. Kile kitu yule baba alichokisema, alafu bado yule baba akakaa pale. Aliachilia maneno mazito. Wapendwa, watu wanapigwa mpaka hivi ninavyokuambia. Mpaka hivi ninavyoongea na niko kwenye madhabahu ya Mungu, watu wanapigwa. Tunafanyaje huku madhabahuni? Tunafanyaje huku kwenye madhabahu ya Mungu? Unajua mwenyewe. Sisi ndo tulijenga hapa. So what? Kwa hiyo sisi ndio waanzilishi wa hapa. Kwa hiyo mimi ndo natoaga kinono kinono. So what? Kwa hiyo inakuwaje? Baraza la wazee mmekaaje na Mungu? Baraza la wazee mmekaaje na Mungu? Mkimaliza miaka 4 familia inapona. Narudia tena wanawake, wazee wa kanisa, mkimaliza miaka 4 familia haina kansa ya madhabahu. Familia yako haina kansa ya madhabahu kweli? Nilipomaliza shule, baba yangu alijua kwamba kuna kitu cha utumishi ndani yangu. Akaniambia, mwanangu umefaulu, nataka uende Makumira. Nikamwambia baba siendi. Baba alinibembeleza. Akaniambia basi nitakutafutia chuo Nairobi ukasome chuo. Nikamwambia baba siendi. Nilikuwa ni msichana mdogo sana. Unajua kwa nini nilikataa yale nilikuwa nayaona kwa baba yangu aliyokuwa anafanyiwa na Wakristo.
Aliyokuwa anafanyiwa na Wakristo. Kuna siku moja nilimsikia baba ananong'ona na mama. Baba anaongea, baba yangu analia kwa yale aliyokuwa anafanyiwa na Wakristo. Nilisikia kumenya hapo, nilikuwa binti mdogo. Ngoja nikwambie ilikuwaje. Mama mmoja, lijimama hilo. Yaani hilo limama hilo. Najua hapa hilo limama alipo. Lenye nguvu ya kuongea, lenye nguvu ya kiuchumi, hilo limama hilo. Halitaki kuambiwa dhambi. Likashika wazee wa kanisa hivi. Likashika wazee wa kanisa hivi. Wakasema huyu mchungaji lazima aondoke kwa aibu hapa. Ngoja nikwambie.
Amen.
Walienda kwenye kikao siku ya kwanza kwenye hivi nyumbani kwako kunafanyaga vikao vya nini kwanza? Nyumba yako inafanyaga vikao vya ombea vya watumishi wa Mungu au vya kanisa? Kikao kile cha kwanza yule mama alikuwa na baa kubwa sana. Wao wazee wakanywa, kula nyama. Wakasema huyu mchungaji lazima tumhamishe hapa kwa aibu. Kile kikao kikasema hivi, tunatafuta wavuta bangi wambaki mpaka azimie na ikiwezekana afe. Wakati wanaandika majina ya wavuta bangi, akapigiwa simu zile za kukoroga. Akaambiwa, mwana alikuwa anasoma chuo cha uwaziri Tabora, akaambiwa mama, mtoto wako ameandika bafuni na amefariki. Alipigwa kafu hivyo hivyo. Kwanza kabla ya hapo, wakati wanakaa kikao kile cha kwanza kule Arusha, ng'ombe wa maziwa ni dili sana. Akawa amechimba shimo la choo nje refu. Yule ng'ombe wake aliyemtegemea akang'atwa na nyuki. Yule ng'ombe akavunja kamba, akaenda akakutana na shimo. Vile anaruka sasa, miguu ya mbele ikafika kule, ya nyuma ikashindwa kuruka, akakatika mgongo. Kikao kikaisha. Mungu alimdipu, hakusikia. Hicho kikao kingine sasa. Sasa tunaorozesha wavuta bangi nini, habakwe, ikiwezekana hata afe. Ndio akapigiwa simu, mwanao akafa. Kikao kikaisha. Wale wazee wakaenda kuambia wake zao, jamani, kamani kuna vitu vinaendelea kwa mama fulani, mimi sitaki tena kile kikao bwana. Ndio baba akaja kuambiwa na mmoja wapo wale wazee.
Amen.
Nyumbani kwako mnafanya vikao vya nini?
Amen.
Unafanya vikao vya nini nyumbani kwako, mtumishi wa Bwana? Ngoja nikwambie cha pili. Wakasema huyu tumemshindwa. Kipindi kile cha nyonya nyonya, babangu alikuwa anahudumia hospitali ya Nkwaranga wanaojua. Wakaja watu saa 8 za usiku wakagonga. Mchungaji, kuna mtoto amezimia, anataka kukata roho, tunaomba ukambatize. Baba yangu alikuwa na Roho Mtakatifu akasema ninakuja. Twende. Mchungaji tunakuomba, mtoto atazikwaje sasa? Twende. Akasema ninakuja. Baba akafungua mlango wa nyuma, akapita kwenye kahawa, akapita kwenye makao na migomba, akaja kutokea huko juu, akakatiza kule, akaingia hospitalini, akaingia kwa nesi wa zamu. Kuna mtoto hapa? Akasema hakuna mtoto. Nimeambiwa kuna mtoto wa kubatiza. Akasema hamna. Wakaenda kule leba hakuna, wodi ya watoto hakuna, aliyeingia saa 4 saa 5 hakuna. Kumbe walitaka kumuua. Tumewafanyaje watumishi wa Mungu? Mdomo wako umefanyaje watumishi wa Mungu? Mtu anakaa anaongea. Hey! Unaandalia nini watoto? Kasome watoto wa Eli. Watoto wa kuona naenda kuomba. Naomba hata kibarua cha kulisha nguruwe. Watoto mtumishi wa Mungu.
Amen.
Baba yako alikuwa anafanyaje watumishi wa Mungu? Nani ana dhambi hapa? Nani yuko salama hapa? Nani yuko salama watumishi wa Mungu? Tusogee nyumba nyingine kwa dakika chache. Hilo nalijua ni mwenyewe. Kwani ukienda nyumbani kwa mchungaji ukapiga hodi ukamwambia baba, na nyewe wachungaji kama mna ule moyo wa kuhamaki muache. Muwe na nyuso za kukaribisha washarika. Sio mtu anakuja, hodi mchungaji. Karibu. Nilikuja tu kukusalimia. Nilikuja tu maana kashasoma bode la hapa siwezi kuongea. Mwakaribishe ili muponye kanisa. Jamani, Bwana asifiwe. Uponye kanisa watu wa Mungu. Ukweli tutakemea mapepo, tutachukia Jirani, kumbe hapa ni pa kuogopa mno. Hapa ni pa kuogopa mno. Hebu tuangalie tena nyumba nyingine. Tutatoka tu saa 1, usipate shida. Tutatoka saa 1. Mimi nataka uondoke ukatafakari. Hiyo nyumba ya Eli ni nyumba ya watu wanakufa wakiwa wazima, kutengwa na madhabahu, kufanya utumishi katika hali isiyo na ushuhuda. Watu wanafanya utumishi katika hali isiyo na ushuhuda kabisa, kupungukiwa kila siku. Hiyo ni nyumba ya Eli. Lakini andika nyumba nyingine, nyumba ambao wanakufa watoto wa kiume, nyumba ambazo wanakufa watoto wa kiume, nyumba ambayo roho ya kifo inachagua, inakula watoto wa kiume. Wafalme wa Kwanza, utaangalia Wafalme wa Kwanza mlango wa 14, Wafalme wa Kwanza mlango wa 14 mstari ule wa 7. Mstari wa 7 ni nyumba ya Yeroboamu hii, ni nyumba ya Yeroboamu. Ngoja na hili nilikusomee pia. Wafalme wa Kwanza mlango wa 14 mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 14. Ni nyumba ambayo roho ya mauti inachagua watoto wa kiume. Anasema hivi, nenda ukamwambie, nasoma katika jina la Bwana. Nenda ukamwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikaurarua mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe. Walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi, aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu. Lakini umekosa kuliko wote waliotangulia. Umekwenda kujifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka, unikasirishe na kunitupa nyuma yako. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yake Yeroboamu, nami nitamkatilia mbali. Sikiliza, nami nitamkatilia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli, nami nitakiondoa, nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake Yeroboamu, kama mtu aondoavyo mavi, hata itakapokwisha pia. Sikiliza mstari wa 11. Yeye afaye wa Yeroboamu mjini, mbwa watamla; afaye mashambani, ndege wa angani watamla, kwa kuwa Bwana amelinena hilo. Vifo vya watoto wa kiume. Unasikia tu mtoto katoroka, unaletewa habari alishakufaga. Hapa hakuna kuzikwa hapa. Hapa hakuna ulirudi kwa udongo utakuja, ulitoka kwa udongo utarudi kwa udongo. Nyumba zinazofuatana na vifo vya watoto wa kiume. Utaangalia nyumbani kwenu, umebaki peke yako. Kwa nini wengine wanakufa? Kwa nini wengine wanakufa? Anasema mjini ndege watamla. Kuna wengine wakapata hujui kama ndugu yako amekufa au hajafa, hujui. Angalia isije kama umetoka kwenye nyumba ya jinsi hiyo. Tuangalie na nyumba nyingine. Andika nyumba za makahaba. Nyumba za makahaba. Yeremia 5. Yeremia 5 mstari wa 7. Nyumba za makahaba. Yeremia 5, mtumishi wa Bwana. Mstari mmoja tule wa 7. Yeremia 5 mstari wa 7, maneno ya Mungu yanasema hivi: nawezaje kukusamehe? Watoto wako wameniacha mimi na kuapa kwa hao ambao si miungu. Nilipokuwa nimewashibisha chakula walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Nawezaje kukusamehe? Watoto wako wameniacha mimi. Mungu anaongea na baba mwenye nyumba hapa. Wameniacha mimi na kuapa kwa hao ambao si miungu. Nilipokuwa nimewashibisha chakula walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Fungua Mithali 5. Fungua Mithali 5, mtumishi wa Bwana. Zaburi, mbele ya kitabu cha Zaburi, Mithali sura ya 5 Nitasoma hili neno kwa kurukaruka, lakini ukifika nyumbani niliwaambia, sijui ni kina mama, sijui ni nyenye, niliwaambia hapa kwamba jaribu kuandikia mtoto wako hii message umpe. Mithali 5. Mithali 5, maneno ya Mungu yanasema hivi. Nitasoma hili neno kwa kurukaruka kwa ajili ya muda. Anasema mstari wa pili, upate kuilinda busara na midomo yako hifadhi maarifa, maana midomo ya malaya hudondoza asali na kinywa chake ni laini kuliko mafuta, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Ni mkali kama upanga ukatao kuwili. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu, hata asiwezi kuiona njia yake sawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Basi wanangu, sikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake malaya. Ndio maana yake hapo. Wala usiukaribie mlango wa nyumba yake, usije ukawapa wageni heshima yako na wakorofi miaka yako. Wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni, nao ukaziombolezea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako zitakapoangamia. Ukasema, jinsi nilivyochukia maonyo na moyo wangu ukadharau kukemewa. Wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Naomba tusikilizane. Nyumba za makahaba. Wewe umetoka kwenye nyumba yenye sifa gani? Umetoka kwenye nyumba yenye sifa gani? Sisi kule Meru kijana akitaka kuoa anaambia, hey, usiende kwenye ile nyumba pale. Au kwenu hamna. Usiende kwenye ile nyumba pale. Sasa wengine wanaambiwaga kabisa usiende kwenye ile nyumba pale kwa sababu ni wachawi. Ni mambo mawili vijana wanakatazwaga. Ulevi si sana, lakini haya mambo mawili, uzinzi na uchawi. Umetoka nyumba ya namna gani wapendwa? Mitala. Babako alikuwa na mitala mengi. Babako alikuwa na mitala. Na wewe baba uko hapa umeokoka, lakini unasukumwa, yani unasikia kabisa. Maana kuna mama anakulegezea macho huko mitaani, unasema nitajaribu tu siku moja. Unatakiwa mtumishi utoke huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengine umezaa watoto, kila mtoto amezalia hapo nyumbani. Niliongea juzi nikasema umezaa watoto wako mama yangu na mme wako. Jamani, baba akakwambia mke wangu tuzae watoto wanne. Mama akasema tuzae watano. Mmezaa watoto watano, lakini angalia lundo la watoto pale nyumbani. Wa kiume kaleta, wa kike kaleta, kamaliza form 6 na mimba. Unajiuliza kuna nini? Unajiuliza kuna nini? Umeolewa dada yangu, umejitunza kwa Bwana, wazazi wako wamekulelea katika Kristo. Angalia mume aliyekuoa. Alafu kaenda kwa mama mkwe anakwambia, hata mimi nilivumilia, nendaga kavumilie. Si unajua baba yako siku akizikwa atakuwa na watoto 70 hapa. Ndilo neno naloambiwa. Nyumba yenu ina sifa gani? Na walisema, Waswahili walisema Kiswahili cha ajabu, wakasema samaki mmoja akioza ni wote. Hata kama dada yani umeokoka kabisa, umeokoka, lakini historia nyumbani kwenu inaweza kukugharimu. Lazima utoke katika ulimwengu wa roho. Watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yako alikuwa na mke wa kwanza, akaongeza na mke wa pili, akaongeza na mke wa tatu, akaongeza na mke wa nne. Halafu sio Muislamu, ni Mkristo kabisa, lakini anazaa huko, anaweka huko, anaweka huko. Nyumbani kwa baba yako hii hali ikoje? Hili jambo lilimgharimu sana Daudi na watoto wake. Daudi ametoka hivi baada ya kuzini, angalia watoto wake walichokifanya. Mwanae kazini na dada yake kabisa. Na dada yake kabisa. Siku hizi uzinzi wa kaka na dada kwenye nyumba. Uzinzi wa kaka na dada. Nilikutana na kijana mmoja kwenye huduma, jamani, akisema haleluya, mapepo yanatetemeka, lakini roho yangu ikakosa amani naye. Mpaka nikasema, Mungu, mama Msangi, nimeanza lini kuwa na tabia mbaya? Nikimwangalia hivi ninakosa amani. Alikuwa anafundisha somo la Roho Mtakatifu, tulikuwa kwa Wamasai. Alafu ananiambia, mama, hili sio pepo, hili sio pepo, hili mama, hili sio pepo, hili muache. Anajua kabisa mpaka kutafsiri.
Anasema huku sio kunena, hii ni roho ya mapepo. Yule kijana anaelewa, lakini nikimwangalia hivi roho yangu inalia machozi ya moto. Nilikosa amani siku ya kwanza, ya pili, nikamwambia Mungu, kama kuna msaada wa Roho Mtakatifu kwa huyo mtoto, naomba umfunue kinywa aseme, maana ni ngumu kukaa naye na kumwambia una shida gani ya kiroho wakati watu wanafunguliwa mbele na nyuma. Imekaa kama siku ya nne hivi, akanifuata akanambia, Mama Msangi, naomba we mama yangu. Nikasema ruksa, lakini kuna jambo mama nataka nikwambie. Nikamwambia jambo gani? Mama uzinzi, mama uzinzi, mama. Wakati anaongea nikaanza kusikia ile huzuni inapotea. Inapotea. Nikamwambia imekuwaje? Mama, nazini na dada yangu. Nikamwambia sasa mwenzangu wewe sasa hata uogopi mimba sasa? Akasema mama, naendaga mbali sana kwa wasikonijua kununua makondomu. Maanake akinunulia hapo mtaani wanamjua. Nikamwambia kwani wewe unaufanyaje hapo uzinzi? Akanambia mama, humo humo ndani mama natumiaga dakika 20 za uhakika. Nikamwambia dada yako? Akasema mtumishi, dada yangu. Nikamwambia unataka nifanyeje? Akanambia, unajua alichoniambia? Mama, muombe Mungu auwe sehemu zangu za siri, atazishutua siku nikitaka kuoa. Nikamwambia usifanye hayo maombi. Nikamwambia usifanye hayo maombi. Eti awe kama mtoto aliyozaliwa leo. Nikamwambia maombi. Yaani alifika mahali akaona hataki, hataki, lakini anavutwa. Kwa hiyo akitendea kazi sasa kiuawe sasa. Nikamwambia mimi sifanyi maombi ya jinsi hiyo. Roho Mtakatifu nikarudi kwake. Akaniambia muulize historia ya baba yake. Akaniambia kwanza pale tunapoishi mama yangu alishafukuzwa, tuna mama mdogo. Tuna mama mdogo na wanaenda kanisani. Na mchungaji hawezi kuongea, maana ndio wale washirika usharika. Mchungaji aongee kitu. Mchungaji wako atakunyamazia, lakini tuna mchungaji mkuu. Hilo tulijua wapendwa. Hilo tulijua. Kwenye familia yako kumekaaje? Uzinzi umekaaje kwenye nyumba yako mpendwa? Uzinzi umekaaje? Baba mmoja akamwambia mke wake, ukimleta msichana wa kazi hapa akipendeza, nitazini naye. Siwezi kumlisha supu na nyama hapa akapendeza. Yule dada akasema naenda kutafuta wazee wa zamani ndio wawe wasichana wa kazi. Maana msichana wa kazi akipita kwenye ile familia, lazima yule baba azini naye, na yule mama anajua. Yule mama anajua. Akasema mtumishi, mimi naenda kutafuta wazee wa zamani wajane. Nikamwambia ataweza kudeki jumba lote lilivyo kubwa hivi. Wanawake wanachanganyikiwa. Wanawake wanachanganyikiwa. Kuna watu hamtaki kufanya uzinzi, lakini kuna kitu kinakusukuma. Na ukishafanya ule uzinzi, unajisikia kulia, unajisikia huzuni. Lazima tutoke watu wa Mungu. Jamani, mmenielewa kanisa la Mungu eh? Na ukishaona mtoto wako, eti unakuta mtoto ni mzinzi, unapiga, unaachilia maneno, mbwa wewe, nilikuzaa wa nini? Angalia nyuma. Angalia nyuma. Mtumishi wa Mungu, angalia nyuma. Mimi ninaamini kabisa kwa somo hili kesho tunalimalizia, tunafanya na maombi. Ninaamini katika jina la Yesu kuna mahali mtu mmoja Mungu anaenda kumchomoa hapa. Amesema mtu mwenye roho ya namna hii ni mtu mwenye roho ya kutangatanga. Sisi wanawake tuna mlango wa sita wa hisia. Wewe mwanaume zini unaweza kuzini, mke wako atajua tu. Na mke akikunja ngumi namna hii, mafanikio ni kidogo. Na ile roho ya moja inaondoka. Na Biblia inasema Mungu anaamuru baraka mahali penye roho ya umoja. Mke wako anapogundua kwamba pamoja na kwamba ni Mkristo na kwa moja ile unaenda, ni mzee wa jumuiya, sijui ni nani, au ni mama wa jumuiya, yaani akishagundua umoja unaparangana na hakuna baraka kwa roho kwenda kwenye hiyo familia. Naomba tusaidie watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahim, toka katika nyumba ya baba yako. Mimi nitatoka kwa imani katika nyumba ya baba yangu, katika yale ambayo hayana ushuhuda. Amen. Wangapi wamenielewa jamani, watumishi wa Bwana? Ninaomba Mungu atusaidie. Kesho tunaingia hapo, tunafanya na maombi. Hebu kabla hatujaondoka, subiri kidogo mchungaji.
Mzee sana hapa? Nani mwenye umri? Sio mzee wa kanisa. Nani baba mwenye umri amekuja kwenye Morning Glory? Rika lake. Nani? Umekuja na mke wako baba? Ah, afadhali. Mwanamke vidada hivyo. Barikiwa. Basi mama, inatosha, inatosha bibi, inatosha. Njoni hapa. Njoni hapa. Kuna watoto wenu hapa? Hawapo eh? Hebu yoyote ambaye anapenda kuwa baba mtoto wa huyu baba asogee hapa. Yoyote. Njoo kaka. Na wewe njoo. Njoo na wewe. Kaeni hapa. Nyie sogea hapa hivi. Kaa hapa hapa. Usikae, simama hapa. Ehe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto wako hapa au wameshaondoka? Wenye akili lakini ambao wanaweza wakaenda na mimi kwenye hili somo. Hakuna watoto wadogo? Njoo wewe hapa. Njoo, njoo mwanangu, njoo. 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 Na Mungu akubariki, akupe huduma kubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Simama hapo. Wewe umeoa? Na mchumba wako hapa? Hawajalala usingizi hawa. Hawajachomolewa. Basi ngoja mimi niwachomoe kwa somo la leo. Ngoja nichomoe. Njoo wewe. Wewe umeshachomolewa? Umeshapewa, una mchumba? Njoo. Njoo mtumishi. Ehe. Dada mwingine yuko wapi? Aje dada mwingine. Basi kwa leo huyu, yaani kwa somo langu huyu mume wako sogea. Kwa somo langu lakini. Kwa somo langu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Njoo na wewe dada uliyevaa pole mic. Fanya haraka. Fanya haraka. Yaani kwa leo, yani huyu mume wako kwa leo. Simama. Au na mchumba wako hapo? Ah, simama. Kaeni vizuri. Kwao wamezaa na watoto. Haleluya. Kwa hiyo hawa wazee wamezaa watoto. Amen. Na hawa watoto wao wana watoto. Kwa hiyo wababu wana wajukuu. Mmenielewa eh? Sasa hawa wazee ndio wametoka kwenye zile nyumba sasa. Mmenielewa watumishi wa Bwana? Hawa ndio wametoka kwenye zile nyumba sasa. Hawa wameenda kuoa huko. Lakini sasa hawa wametoka kwenye hizo nyumba. Mungu anamwambia Abraham, toka kwenye nyumba ya baba yako. Ondoka kwenye nyumba ya baba yako. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni hivi. Huyu ndio Tera, huyu ni Ibrahim. Mungu anakuja anamwambia hivi. Anamwambia Abraham, toka wewe katika nyumba ya baba yako. Nitakufanya 1, 2, 3, 4. Asifiwe Yesu. Tumekuja kwenye Morning Glory, umesikia neno. Hawa wametafakari. Hawa wamesikia neno. Huyu na mke wake wamegundua kwamba kwenye nyumba ya baba yetu kuna 1, 2, 3. Lakini hawa bado wana wasiwasi. Kwa hiyo tutakachokifanya, unaitwa nani? Mangowi. Yaani ulibatizwa Mangowi na kubatiza Cuthbert. Amen. Cuthbert, mshike sasa mke wako na mtoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kwamba ninatoka katika nyumba ya baba yangu, Cuthbert anatoka. Njoo. Anatoka na mke wake. Njoo na mtoto wenu. Ehe. Wanatoka. Tokeni kabisa, tokeni kabisa, tokeni kabisa. Tumshangilie Yesu. Simameni hapo. Wametoka katika ulimwengu wa nini? Jamani, wametoka katika ulimwengu wa nini? Kwa hiyo Cuthbert sasa, kwa jinsi anavyoona kuburudika kwa Yesu, Cuthbert na mke wake, au mama anapika, lakini Cuthbert ana uchungu. Sasa Cuthbert anaenda kwa ndugu yake, anaenda kumweleza habari za kutoka. Anakuta ndugu yake anamwambia, kaka, mbona umenenepa sana? Hebu muulize, mwambie kaka, mbona umenenepa?
Kaka, mbona umenenepa sana?
Nimetoka katika Mungu.
Yaani nitakununulia soda. Haleluya. Yaani muulize maswali, hamna maiki nyingine hapa? Ehe. Unatakiwa ushangae kwamba kaka mbona umechange nini? Haya.
Kaka, mbona siku hizi umenenepa sana? Unajua ndugu yangu, kuna vifungo vilikuwa vimetufunga kwenye familia na mtumishi alivyofundisha nikaelewa. Kwa hiyo sasa hivi nina amani ya kweli ndani ya moyo wangu na ninaona kiuchumi ninasonga, kiroho ninakwenda mbele. Kwa hiyo ndio maana nina amani.
Ije injili kidogo
Na unaweza ukatoka hata na wewe kuomba toba kwa ajili ya familia, ujue wazee wetu walifanya nini zamani.
Mwambie toka.
Kwa hiyo unaweza ukatoka hata na wewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mmoja ametoka katika ulimwengu. Usije ukaenda nyumbani kwa babako ukasema kuna mama katoka Dar es Salaam, mi baba bye bye, sirudi tena. Tunatoka kiroho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndicho tutakachokifanya kesho. Ukafikiri vizuri. Huyu anapotoka, Mungu anasema nitakufanya baraka, nitakubariki, nitafanya, yani cha Mungu kwanza, licha cha kwako. Mimi Mungu nitakubariki, utakuwa heri. Nitakufanya kuwa taifa kubwa. Hata kama una mtoto nitakufanya kuwa taifa, lakini sharti uchomoke. Kama kuchomoka, kabadilika. Wabariki. Wangapi mmenielewa? Naomba tusimame. Simama upate na kukamata na sadaka yako. Asante Baba, Mungu akubariki. Amen. Amen. Najua Bwana unatengeneza njia, Baba unatengeneza njia kwa ajili yangu, ninajua. Haleluya. Njia kwa ajili yangu. Nyanyua sadaka yako mbele za Mungu. Nyanyua sadaka yako nzuri mbele za Mungu. Mungu anasema atakukumbusha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha. Roho wa Mungu hebu akurudishe nyuma, akukumbushe kwenye nyumba ya baba yako nini kilikuwepo, na unahisi unafanana na kile kilichokuwepo kule ambacho sio kizuri. Sio lazima tukawa watu wote, sio lazima. Sema na mimi kwa unyenyekevu kabisa mbele za Mungu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa neno lako la ufunuo. Ninasimama na sadaka ya damu ya Yesu na sadaka yangu hii. Ninakuomba Roho Mtakatifu, nirudishe nyuma, nikumbushe ya nyuma ule utumishi ambao baba yangu aliufanya, mama yangu aliufanya katika madhabahu yako wakati wanaishi. Ninaomba unisaidie Roho Mtakatifu. Ninatamani kutoka ee Bwana, mimi nikakutumikia kwa uhuru, kwa damu ya Yesu. Niwezeshe ee Bwana. Amen. Amen. Ngoja tupate baraka za mtumishi wa Mungu.
Mungu awabariki. Pokee baraka zake Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue na kukupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tushinde katika mikono ya Bwana.